Umeelewa hapo? Tupige hatua tuzungumzie kazi za sentensi mbalimbali. Kazi za sentensi mbalimbali. Tunasema kuna kazi mbalimbali za sentensi. Kuna kazi mbalimbali za sentensi. Sentensi huwa na kazi mbalimbali. Kwa hivyo kuna sentensi za taarifa. Anza kuorodhesha hapo. Kuna sentensi za taarifa. Kuna sentensi ulizi. Kuna sentensi agizi. Kuna sentensi isishi. Na mwisho kuna sentensi za masharti ni sita. Na mwisho kuna sentensi za rai. Rai ndio tunaita ombi. Kwa hivyo kuna kazi mbalimbali za sentensi. Ukipata sentensi yote ile utapata ina kazi yake, na kazi hizi ni sita. Sentensi za taarifa huwa na nukta mwisho, yaani zinatoa habari za taarifa, zinakuwa mwishoni zina nukta. Nukta kwa Kiingereza waitaje? Kwa hivyo unaandika pale kwanza zina nini? Nukta mwisho. Nukta ni full stop. Zina nukta mwisho na utoa habari. Kwa mfano, darasa lao ni kubwa, unaweka kitole. Kwa hivyo darasa lao ni kubwa imekupa habari kuhusu lile darasa lao, upana wake. Pili, kuna sentensi ulizi. Huishia kwa kiulizi na uuliza swali. Hayo ndio mambo muhimu kuhusu sentensi ulizi. Uuliza swali na huishia kwa kiulizi. Kwa mfano, unajua jibu la swali hili? Au mmefunzwa muda huu? Samahani, mmefunzwa mada hii? Unajua jibu la swali hili? Mmefunzwa mada hii? Kwa hivyo lazima uweke kiulizi mwisho kwa sababu uuliza swali. Hii ni sentensi ulizi. Kisha kuna sentensi agizi. Agizi inatoa amri na mwisho inakuwa na nukta, yani inakuwa na kitone. Inaweza kuwa na nukta au hisi, alama hisi. Inakuwa na nukta au alama hisi. Kwa hivyo ni amri. Nakwambia andika vyema, na unaweka nukta pale mwisho. Andika vyema au mpisheni mwenzenu, unaweka alama hisi. Ni amri. Unaamrishwa, unalazimishwa. Nne, kuna sentensi isishi. Na hii inakuonyesha zile hisia nzito. Inakuonyesha hisia nzito. Ndio tunaita sentensi hisishi, kama vile utasema kisishi. Inakuonyesha hisia nzito. Zinaweza kuwa ni hisia za huzuni, za uchukivu, mshangao. Huishia kwa alama hisi. Kwa mfano sentensi kama furaha iliyoje, unaweka alama hisi. Inaonyesha hisia nzito za furaha. Furaha iliyoje. Kushangaa, mama amemkana mwanawe. Hata unashangaa, mama amemkana mwanawe, unaweka kisishi pale mwisho. Unaonyesha hisia za kushangaa, hata kushangaa. Pia masharti Nasema sana masharti ni kule kulazimisha. Sentensi ya masharti ni kule kulazimisha. Yaani lazima jambo litimizwe, lazima. Yaani lazima jambo fulani litimizwe ili jambo lingine liweze kufanikiwa. Kumbuka wakati ulisema amri, amri si ni lazima, nilikwambia ni lazima. Lakini kwa masharti lazima kitu kimoja kitendeke ndio kingine kiweze kufanya nini? Kutendeka. Jambo moja linategemea la lingine. Yaani lazima jambo moja litendeke ndio lile la mwisho lifanye nini? Litimie. Kwa mfano, mikakati hiyo ikiwekwa, matokeo ya mtihani yataimarika. Mikakati hiyo ikiwekwa, matokeo ya mitihani yataimarika. Kwa hivyo lazima mikakati iwekwe ndio matokeo ya mtihani yafanye nini? Yaimarike. Kwa hivyo masharti, lazima jambo la kwanza litendeke na lifanikiwe ndio jambo la pili liweze kufanya nini? Kutendeka. Kwa hivyo jambo la pili linategemea lile la kwanza. Mfano mwingine hata usiandike ni kama Waingereza wangehimiza Kiswahili mapema, kingekuwa kimeimarika zaidi, ukweli, si ndio? Haya, na mwisho kuna sentensi ya rai au ombi. Rai ya ombi inamaanisha kusihi. Kusihi. Rai au ombi ni kusihi. Tafadhali nichinjie huyo kuku. Unaona, nimekusihi. Tafadhali nichinjie huyo kuku. Mjuze tu jambo hilo. Mjuze tu jambo hilo. Nimekuomba hapo. Kwa hivyo niambie sentensi hizi ni zinafanya kazi gani? Sentensi hizi zinafanya kazi gani? Tafadhali endelea, nyosha mkono. Tafadhali endelea. Naam, weusi. Rai au ombi, vizuri, nasihi ile tafadhali endelea ni kitone pale mwisho. Je, utapitia afisini kesho? Aha. Aha, gani? Ulizi, ulizi. Lo, kumbe huyo ni katili. Naam. Ha? Isishi. Naonyesha hisia nzito. Kimbieni haraka. Masharti tumesema nini? Kuna masharti na kuna agizi. Hiyo ni sentensi ya agizi. Kimbieni haraka. Na pale mwisho unapaswa kuweka kisishi. Moyo wa nani usiolemaa kwa nyanyaso kama hilo? Moyo wa nani usiolemaa kwa nyanyaso kama hilo? Hata nimesema vibaya. Moyo wa nani usiolemaa kwa nyanyaso kama hilo? Sina kuuliza moyo wa nani usiolemaa kwa nyanyaso kama hilo? Ulizi, aha. Ama nisishi? Unauliza, aha. Nisaidie kutatua. Kwa hivyo tumesema ni ulizi, si ni sawa? Nisaidie kutatua tata hili. Nyosha mkono. Rai, rai, vizuri. Unawezaje kutamani jambo la hatari namna hiyo? Wangeshi, nimesema unawezaje kutamani jambo la hatari namna hiyo? Eh? Kisishi kwa nini? Kisishi tulisema ni hisia nzito, si ndio? Unawezaje ni swali. Kwa hivyo ni ulizi. Unawezaje kutamani jambo la hatari kama namna hiyo? Haya, Washera, makochi hayo yakipambwa kwa vitambaa vyeupe yatapendeza. Nani sijauliza? Gani? Kwa nini ni agizi? Sikiza, Makochi hayo yakipambwa kwa vitambaa vyeupe yatapendeza. Ni taarifa. Mchezaji bora lazima afuate taratibu zote za mchezo. Mchezaji bora lazima afuate taratibu zote za mchezo. Na taarifa, unaweka kitone. Ala, mbona hukunikumbusha? Aha. Isishi, sentensi isishi. Vizuri, tufike pale. Kesho tutaanza na virai.